Kwenye mkoa wetu wa Mbeya sisi nilikuwa nafikiria tuangalie na Mbwanji itakavyokuwa, tuanzishe mfuko wetu sisi wa kusaidia kwa ajili ya kitengo hichi maalum tu kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia kitengo, kwa sababu ni watu wengi wana matatizo. Hapa napigiwa simu, kuna mtu yuko si Rungwe huko mgongo si umefanya nini, hana uwezo hata wa kuja, hata nauli tu ya kufika huko hana uwezo. Napigiwa simu, mwenyekiti, inakuwaje? Kwa hiyo unakuta ni tatizo kubwa. Hapa daktari tulikuwa tunaongea naye jana, nasikia kwenye ile kesi ya vyuma wako madaktari wagonjwa watatu.
Watatu.
Sasa tunaona tumenunua vyuma vya mgonjwa
Mmoja.
Sasa hilo unaona kuna wagonjwa wawili wako pale wamelala, maana atafanyia operation hatawekewa hivyo vyuma, ambao cost yake ni how much?
Inakwenda kama 200,000, 2.5 milioni hadi 3, 2,900,000 hadi 3.
2,900,000. Ile tununua 2,900,000.
Yes, 2,900,000.
Kwa maana yake unaongea milioni 6. Muone tatizo ni kubwa kiasi gani. Maana kama daktari bingwa amefika, lakini kama hakuna hivyo vifaa maana yake hawataweza kumfanyia chochote. Utamwangalia tu. Muone hiyo jukumu. Kwa sasa hilo mzee aliongea kwako hapo. Mbwanji la kwetu hilo. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani kufanya kabla watu hawajaondoka, hivyo vifaa vipatikane, au watu wawekewe hivyo vyuma, ili lile lengo letu tulilolipanga na kuwaleta hawa jamaa litimie. Otherwise tutakuwa hatujafanya chochote. Kwa hiyo hilo comrade nimekutwisha, mganga mkuu nimekutwisha, na mimi nimo humo ndani. Tuangalie milioni 6 zinapatikanaje ili hao watu wawekewe vyuma, watu waweze kufanya kazi yao kwa urahisi. Mimi niwaambie ndugu zangu, muone jinsi gani tatizo lilikuwa ni kubwa. Na hatuwezi kuwalaumu hawa madaktari. Hatuwezi. Anakwambia mimi niko tayari kufanya operation, vifaa viko wapi? Ni gharama. Kwa sisi niwahakikishie kama ilivyoongea mkuu wa mkoa, Mbeya iko salama, tutawapea ushirikiano wa hali na mali. Daktari wetu Samia Suluhu Hassan ametupa sisi kazi ya kumsaidia, na sisi hatuwezi kulala usingizi. Na hiki ni Chama cha Mapinduzi, maana mapinduzi kama itakuwa kibadilike, yani mapinduzi neno lenyewe kulitafsiri, haya ndio mapinduzi yenyewe tunayoyafanya sasa. Kinabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo mzee hamkukosea kunichagua mimi kuwa hapa mwenyekiti wa CCM. Ili nilete mapinduzi na mabadiliko. Mabadiliko ndio haya hapa.